Matundasi ni miongoni mwa kata ambazo zinaunda mamlaka ya mji mdogo wa Makongolosi. Ipo zaidi ya umbali wa kilomita 15 kutoka makao makuu ya wilaya ya Chunya. Kata hiyo ambayo inaundwa na mitaa 7 kwa miaka mingi haina shule ya sekondari, hivyo wanafunzi wanaofaulu mitihani ya darasa la 7 hulazimika kwenda kusoma shule ya sekondari ya Makongolosi umbali wa kilomita 25.
Bado wengine wanapata lifti za bodaboda wanadanganywa mle. Mfano mimi mwenyewe nina mwanangu anaingia form 3 sasa hizi. Kwa kweli mazingira yanayoishi ni mazingira magumu. Unakuta nyumba za kumpangishia kule mtoto mwenyewe wa kike, mara umeenda kumwambia kwa ndugu, siku ya kwenda shuleni nakwambia mama wamesema eti leo tuende shambani tukalime.
Shule ya Matundasi hii tunahitaji ifunguliwe kwa sababu gani? Watoto wanapoenda Mkola kule ni matatizo mengi. Katikati hapo wamepita wanafunzi walikuwa wanadondoka shuleni.
Ni kwamba changamoto nyingi wakiwepo kule Mkola huwa zinawapata hasa watoto wa kike kudanganywa na vijana ambao ndo wa bodaboda kulingana na umbali.
Katika kukabiliana na changamoto hiyo ambayo imechangia wanafunzi kukatisha masomo kwa kupatiwa ujauzito na wengine kuacha kutokana na umbali, wananchi wameamua kujenga shule huku wakiitaka serikali kuongeza nguvu.
Jambo pekee ambalo tulikuwa tunaendelea nalo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sasa tunapata samani ambazo zitatufanya watoto wetu waweze kusoma hapo. Mpaka sasa hivi tulikubaliana kwa awamu ya kwanza katika makubaliano na wananchi wangu, ilikuwa ni lazima tutafute milioni 9,600,000 kwa ajili ya ununuzi wa samani ili watoto wetu walao kwa kuanzia waanze kusoma pale.
Mkuu wa wilaya ya Chunya anawapa matumaini wananchi hao, akibainisha namna serikali itakavyowaunga mkono.
Serikali iko pamoja na ninyi, lazima watoto wetu wasome mahali hapa. Lakini pamoja na hayo, nimewapongeza kwa michango mliotoa ya shilingi 5,000 5,000. Na mimi niseme tu kwamba pamoja na michango hiyo bado pale panahitajika kuendelea kukamilisha hivi vigezo vingine vilivyowekwa na serikali kuu.
Kukamilika kwa shule hii mpya ya Matundasi kunatajwa kutaondoa changamoto ya wanafunzi kusafiri umbali muda mrefu kwenda kufuata elimu kata jirani ya Makongolosi. Hivyo kuna haja sasa serikali kuangalia namna ya kukamilisha zoezi hili la ujenzi ili kusogezea huduma wanafunzi hawa.